Tupo katika barabara ya Kampala, eneo la Industrial Area jijini Nairobi. Wanawake na wanaume hapa wapo katika msafara wakiwa wamejitwika mitungi katika safari yao ya kila siku ya kutafuta maji, na safari yao huelekeza mahala wanapofahamu vyema bei sio ghali.
Wengine huamka saa 10 ya usiku, wanapata kaa saa 12. Kama umeamka late, unaweza amka saa 2 hadi saa 8 hivi.
Wengine safari yao ikaelekeza mahali hapa. Tulipotazama kwa kina, yamkini maji yanayochotwa hapa yanatoka kwenye bomba la maji na linalopita chini ya mtaro wa maji taka.
Hatuwezi jua njia rahisi ya kupata hiyo maji. Sasa inabidi tu tutrek tukitafuta kila mahali. Popote tu pale tunaweza pata kuna tap ya maji kama iko available.
Kwa mtazamo wa kina, yaonekana bomba hili limetobolewa kwa makusudi, na hapa ndipo kundi la vijana watano lilipopata pa kuvumbua riziki bila kujali masaibu ya wale wanaokosa maji kufuatia kutobolewa kwa bomba hili.
Wanaikatia hapo katikati, na hapo katikati sasa ndio watu wanachotea maji. Badala watu wanaongojea pale maji inatakikana na maji ifike huko, na hiyo inakuwa ni shida kubwa sana, hata inakuanga ni maji chafu.
These problems are further aggravated by the vandals. We know that there are some cartels.
Tulipojaribu kuwauliza wanatoa maji hayo wapi,
Si hapa chini.
Hii ni ya nani?
walikana na kutuacha na maswali.
Yeye hata mwenyewe hajui maji mahali imetoka. Yeye amepata pipe inatoka maji. Yeah. Shilingi 10 ama mbao.
Na sasa hali hii ya ukosefu wa maji inatarajiwa kukithiri kwa kiwango kikubwa zaidi. Hii ni kufuatia ratiba mpya ya mgao wa maji ambapo masaa ya mgao wa maji yameongezeka kwa kati ya masaa 2 na 4. Maeneo yatakayoathirika zaidi ni eneo la kusini mwa jiji, Lang'ata, Kibera, Riverside, Riara, Kileleshwa, Lavington, Kilimani na Karen, kwa pamoja na maeneo ya magharibi inayojumuisha Westlands, Parklands, Mountain View, Kangemi na Loresho.
Kama kwa saa 2 ama saa 3 kutoka wakati ule ambao walikuwa wakipata, pengine walikuwa wakipata masaa 24 ama walikuwa wakipata siku 2 ama siku 3 katika rationing program yao.
Eneo la katikati mwa jiji vile vile halijasazwa na kwa mara ya kwanza limewekwa kwenye ratiba ya mgao wa maji ambapo litakuwa likikosa maji nyakati za usiku.
The situation, as I said earlier, is not improving because we are losing up to 2 inches every day.
Mpango wa ugawi wa maji ulianza mwezi Aprili na unanuiwa kuendelea hadi pale msimu wa mvua utakapoanza na viwango vya maji katika mabwawa ya kampuni ya usambazaji maji kuongezeka. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.